Sasa tumerudi hapa kwa mambo ya maendeleo, mambo ya barabara. Rais amepanga mambo ya soko na mambo ya vijana, na hayo itaendelea. Kwa hivyo mimi nataka niseme tukiwa hapa Rongai tunasema asante, na tutakuwa tunakuja area ndio tuweze kuzungumza na kukubaliana. Unajua tulikuwa tumemwambia ile mzee ya kitendawili ataleta kisirani, si tulimwambia? Ameletea huyu rais kisirani ati anataka handshake. Mnataka handshake? Sasa rais amekaa ngumu na mimi nikakaa ngumu zaidi. Mnataka tukae ngumu ama tukubali maneno ya hiyo mtu? Tukae ngumu. Sasa anasema ati ataenda Nairobi kuharibu mali ya watu. Ataharibu mali ya nani? Si kama anataka kuharibu mali ya kuja hapa Rongai. Si nyinyi muko? Kwa hivyo sisi tunataka kuambia huyu mzee, wewe kwenda pumzika, patia rais wetu nafasi afanyie Wakenya kazi. Tuko na ile makubaliano tulikubaliana, rais apewe nafasi atekeleze kazi yake, na nyinyi mngoje, mtakuja uchaguzi ujao. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Chama yenu ni gani? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Hapo ndio tuko. Asanteni sana, Mungu awabariki.